Kimo chao kikiwa hakijavuta urefu wa kuelewa kukusanya kwao huku kulikuwa ni kwa nini. Ni wasichana saba wenye umri mdogo walionusuriwa baada ya kuletwa pamoja kwa minajili ya kukeketwa. Inasemekana kuwa saba hao walilazimishwa na wazazi wao kuingia ndani ya nyumba ya ajuza mmoja aliyetarajiwa kufanya kitendo hicho katika eneo la Gishishe, Mbeere, kaunti ya Embu.
These children are going through trauma, and through what I've seen, they were not psychologically prepared for the act, and some are confessing that they were forced by their parents to do it.
Hata hivyo, baada ya majirani kuwajuza maafisa kuhusu njama hiyo, wanne miongoni mwa saba walifanikiwa kunusuriwa, akiwa tayari amewakeketa watoto watatu.
Tumeshika ule ambaye amefanya hilo jambo, tuwapatie habari zake na wazazi wawili, lakini wawili wametoroka. Lakini we put more effort as we go towards the festive season to ensure that these kids are protected.
Watoto hao walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Embu kwa uchunguzi wa kina, wakisemekana kutishiwa na yaliyowasibu.
We are going to commit them to institutions where they're going to get good care. These are very young girls, they're in class 5 and class 4. So we even get the counseling services to counsel them so that they're able to continue with life.
Sheria ikiwa bayana kuwa ukeketaji hauna nafasi humu nchini, baadhi ya jamii hulazimisha wanafunzi kushiriki, hususan pale shule zinapofungwa. Kwa sasa maafisa katika eneo hilo la Mbeere wanawasaka wazazi wa baadhi ya wanafunzi hao. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.